Wow, look at that.
Ni hatua na shughuli muhimu inayofanyika kabla ya kila uchaguzi mkuu. Uzinduzi wa manifesto miongoni mwa wagombea urais na hata katika serikali za kaunti. Vipengee vilivyo ndani ya manifesto vikitarajiwa kuwa dira ya uongozi wa mgombea urais na chama chake.
A manifesto cannot just be a bunch of promises. They should also address how will you do it? Because as a strategist, I believe that if any document on a manifesto does not answer the question how, then it is useless as it does not answer that question.
Wanasiasa huzingatia katiba inayozingatia haki za wananchi, hususan haki za kijamii na uchumi, kama vile huduma bora za afya, makao kwa kila Mkenya, chakula na maji safi ya matumizi na kunywa, elimu pamoja na mahitaji mengine katika jamii.
In 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months' time, the stadium in Chuka will be complete. In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete.
Hata hivyo, sio ahadi zote hutimia, na wachambuzi wanadai kuwa mahitaji hubadilika.
You can go to honeymoon with your wife and tell them, I'll make you the happiest woman on earth. If we wake up tomorrow and lose your job, what do you do? So I'm saying we give promises, politicians give promises, but context can change.
If you go to the US, for example, there's always what they call the transition room. It's said that after election and a president has won, he's normally taken to the transition room where now he's given the reality of things as they are.
Ijapokuwa wanasiasa wanatumia manifesto zao kunadi sera zao, cha msingi ni iwapo Wakenya wanatilia maanani ahadi zilizoko ndani ya manifesto.
Zile manifesto zote wanatupatia ni za uongo, sababu kila mtu anakuja anakuambia atakutengenezea barabara, lakini mtu anatoka kwa serikali after 5 years, hata ile barabara aliwaambia atatengeneza hatatengeneza.
Tulikuwa tunaona kweli ni kama tunaenda sasa mbinguni. Sasa hii ukienda tu masinde ni ile ile, kila kitu imepanda, kila area ni kilio.
Hata hivyo, wachambuzi wanadai kuwa ni asilimia ndogo ya Wakenya wanaozingatia kudurusu manifesto na kufahamu fika sera wanazopigia kura.
You cannot underestimate the level and the power of human ignorance. And that's why we are growing on education to improve the literacy of our people. There are also organizations which do civil education. So I would like to suggest that as a country, let us invest on civil education, also invest on improving the literacy of the society so that we can do. But people are very gullible because someone will tell you, don't vote for so-and-so because so-and-so hates your tribe. That's not a manifesto.
Na huku uzinduzi wa manifesto ukizingatiwa kuwa hatua kubwa kidemokrasia, vilevile unaonekana kama ushindani unao